Matokeo ya mtihani wa darasa la nane yalitangazwa mapema hii leo asubuhi na waziri wa elimu Fred Matiangi, huku shamra shamra za kawaida zikikosekana kutokana na kutoorodheshwa kwa watahiniwa. Katika hotuba yake, waziri Matiangi aligusia visa vya udanganyifu, kuboresha kwa viwango vya elimu na hata athari za migomo, huku onyo kali likitolewa kwa watakaozembea kazini. Mwanahabari Francis Mtalaki alihudhuria hafla hiyo na anatuandalia ama ametuandalia taarifa ifuatayo.
Matokeo ya mtihani wa darasa la nane KCPE mwaka huu yamekuwa kama maji mtungini. Shamra shamra ambazo Wakenya huziona pindi tu waziri kutangaza matokeo hazikuwepo. Waziri Fred Matiangi akitumia muda wake mwingi kutoa mwelekeo wa nyufa zilizoko katika kuboresha viwango vya elimu katika masomo ya msingi. Udanganyifu katika mitihani ya kitaifa ni suala ambalo lilijitokeza kinaganaga licha ya washikadau kukubali hilo na kutoa hakikisho kuwa yote yanafanywa kuona kwamba mwana huyu mchafu ameondolewa.
To date, a total of 157 persons who include head teachers, deputy head teachers, teachers, university students, candidates, police officers, and parents have been arrested and charged in courts for various offenses committed during the examination. I further wish to note that the investigations currently being conducted to determine the root cause of the challenges are ongoing, and the results will be communicated in due course.
We urge for a critical and honest appraisal of our values, our character, our moral fiber. I believe this is the root of this persistent evil.
We will do whatever it takes, and I underline the words, we will do whatever it takes to bring this matter to an end once and for all, because we cannot live in this kind of way. Everyone must be accountable. We have been given responsibilities and we must discharge them with integrity and with seriousness as we move forward.
Jumla ya wanafunzi 2709 wanadaiwa kuhusika na udanganyifu. Hii ni kutokana na vituo 111 kati ya vituo 25,127 vya kufanyia mitihani. Ni kaunti 12 pekee kati ya 47 ambazo hazikuhusika na udanganyifu, ikiwemo Taita Taveta, Mombasa, Kilifi, Nyeri, Kiambu, Marsabit na Siaya. Walimu pia wanasemekana kukosa kufika shuleni. La kutia shaka ni kuwa katika baadhi ya kaunti hadi asilimia 70 ya walimu wanasemekana kukosa kutoa huduma muhimu. Matiangi amewasha moto kuwa mwaka 2016 matatizo haya ni lazima yaanze kushughulikiwa pindi tu muhula wa kwanza unapoanza.
It cannot be that we wait 12 months down the road and then we give all manner of excuses that we have. It wasn't me, it was the rain, and so on and so forth. We must all agree as responsible people that we must bring this matter of examination cheating to an end.
Mgomo wa walimu uliodumu kwa wiki 5 mtawalia unasemekana kuchangia pakubwa katika kushuka kwa matokeo ya shule za umma kwa asilimia 7.
Let's take these results and answer the question, what do they mean to each one of us? What's my part in it? How have I performed? And what do these results tell me about my work?
Ni ujumbe mzito kutoka kwa waziri wa elimu kuhusiana na udanganyifu katika mitihani ya kitaifa. Sokomoko kamili ni kuhusiana ni mfumo upi au taratibu zipi zitakazotumika kuwatambua wanafunzi watakaojiunga na shule za upili humu nchini. Francis Mtalaki, KTN Leo, katika jumba la mitihani.